Hauna. Na sisi naye tufanane kama wewe, tutapigana, tutafanya kila tunawezalo.
Shilole, msikize nao dada na kitu gani cha kumwambia Shilole?
Inshallah. Be. Be. Hamna shida. Ninawapenda be. Asante. Nitani be.
Umesikia Dashishi? Mimi kama mimi naitwa Salma Sanga. Ni yule mwanamke niloshambuliwaga mkoa wa Iringa nikaongea na rais.
Sawa. Sawa.
Dashishi, mimi nakupenda, naomba unisaidie mwanamke mwenzio.
Asante.
Dashishi, naomba unisaidie mwanamke mwenzio.
Be. Sawa, nitakusambaza, nitawasaidia wote.
Umeniona nilivyovimba tumbo hili. Sina msaada hata.
Usijali. Usijali.
Japo hata kuniajiri, nitafanya kazi, nisaidie dadangu.
Usijali. Sawa. Njoo Shishi Food Jumatatu ijayo, sawa?
As you see, Shishi ndo anatoka katika ukumbi huu hapa hivi wa Millennium Tower jijini Dar es Salaam. Bado anazungumza na wananchi hapa.
Njooni tutasaidiana kwa pamoja, sawa eh? Yeah. Asante. Asanteni wapi? Mwacheni UCHEBE agende jamani.
Watu wanapiga shangwe sana kwa Shishi kama unavyoona hapa akitoka Millennium Tower Dar es Salaam. Siku fulani hivi ya Shishi, ile tetesi ya kuonekana kama unatakulia kwenye ile picha ukaposti ukasema sio ni nini, watu wamehisi kama hamko sawa na UCHEBE. Hivi ni kweli?
Sio kweli. Nilikuwa niko kwenye tour zangu za vipepeo. Kuna shida nyingi sana za watoto wanapata tabu. Yaani kuna watoto wanaishi kama wako peke yao wakati wana wazazi. Yes, haikuwa na
Shishi amepanga kuwafanyia nini jamani watu au wanawake wenzake?
niko nahangaika na inshallah Mungu atasaidia. Nitahitaji, naamini nahitaji kuwasaidia sana kwanza watoto, alafu ndio wanawake. Kwa maana watoto wakiwa wana shida wazazi pia wanapata tabu. Yaani watoto ni wa kwanza kabisa na ndio wanapigana nao. Watoto wengi wadogo ukianzia miaka 14 wanabakwa, wanapoteza malengo yao, hawana future ya maisha. Ni nyinyi wanaume ndio mnatuharibia watoto wetu.
Shishi, jamani tubakie hapo hapo Shishi kidogo. Haujafikiria Shishi, haujafikiria kuanzisha labda foundation ya kutetea wanawake kwa namna moja ama nyingine?
Tayari iko kwenye process na nitakula na wanaume wanaowafanyia watoto vibaya sahani moja. Nasema tena hakuna kesi za kwenda mahakamani. Kama umeshajulikana umembaka mtoto wa kike ambaye yuko shule, unaenda mahakamani, hataki kwenda yani unaenda jela, hakuna kwenda mahakamani. Tumeelewana?
Bana Shishi, ile swala lako la kugombea uheshimiwa limekaa.
Liko pale pale.
Kama unavyomshuhudia mbunge mtarajiwa Shilole akiongea na wananchi wake bana kwa namna moja ama nyingine. Millennium Tower hapa, Superwoman kwa mwaka 2020. Mashabiki ni wengi sana kama unavyoona bana, Shishi mbunge mtarajiwa bana. This is Rick Media, tuko hapa kuendelea kusogezea updates zote. Mimi naitwa Kide the Best, nyuma ya kamera naitwa Rick.